Kukagua na kujionea shughuli mbalimbali na kupata maelezo kuhusu teknolojia na maarifa ya kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi katika shughuli zao. Kweli tunajivunia rasilimali na ujuzi tulionao. Hongereni sana wavuvi, wafugaji, wakulima na wadau wetu wote kwa ubunifu na jitihada zenu hizi. Ndugu wananchi, natambua na kuwapongeza kwa dhati wakuu wote wa wilaya, mamea na wenyeviti wa halmashauri pamoja na wakurugenzi kutoka katika manispaa katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara kwa jitihada na michango yao mikubwa katika kufanikisha maonesho haya. Nimejiridhisha kuwa juhudi kubwa zimefanyika katika maandalizi ya maonesho haya na sherehe hizi za Nane Nane kwa kuhusisha wadau mbalimbali walioainishwa katika makundi 15 na kutoa fursa kubwa kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na kupata elimu, ujuzi na maarifa na teknolojia za kisasa za uzalishaji wa mazao na bidhaa zinazotokana na sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Kilichobaki ni namna elimu na ujuzi huo unavyopelekwa na kwa vitendo katika maeneo ya vijiji vyetu ili uwe na tija zaidi na hatimaye kuchangia katika kufikia uchumi wa viwanda, kama ambavyo kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu inavyosema, kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora, mwaka huu wa 2020. Na ndugu zangu wananchi, lazima nirudie kusema tena katika eneo hili kuwa nchi yetu imeshafika katika uchumi wa kati, na sisi sote kwa pamoja kupitia kauli mbiu hii ya kuchagua viongozi walio bora wenye lengo la kuhakikisha kwamba maendeleo ya kilimo na mifugo na uvuvi, basi tusirudi nyuma. Sisi sote tunawajua viongozi bora, tunajua jitihada kubwa zilizofanyika Arusha ya leo, Manyara ya leo na Kilimanjaro ya leo, sio ile ya miaka michache iliyopita. Jitihada kubwa zimefanywa na serikali. Tunayo mifano ya wazi wazi ya jitihada zilizofanywa katika kusukuma sekta hizi za mifugo, katika kusukuma sekta hizi za kilimo, katika kusukuma sekta hii ya uvuvi, na tusiruhusu kabisa kurudi nyuma. Tunao wajibu mkubwa wa kulinda viwanda. Katika mwaka hii mitano, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli imeanzisha viwanda kadhaa vya uchakataji wa mazao ya mifugo, kilimo na uvuvi katika eneo hili la kanda ya kaskazini. Naomba niwatolee ushuhuda wa viwanda vifuatavyo. Hapa Arusha tuna kiwanda kikubwa cha uchakataji wa nyama pale Namanga katika wilaya ya Longido kinachoitwa Elia Foods. Kiwanda kile kitakuwa na uwezo wa kuchakata ng'ombe zaidi ya 500 kwa siku moja. Leo nimekagua mabanda. Moja ya banda ambalo nimelikagua ni la mama mmoja, na kama yuko hapa na yeye pia vile vile ningelimwomba aje hapa aseme vizuri, atoe ushuhuda. Nimefurahi sana kumuona yule mama anasema ya kwamba upatikanaji wa kiwanda cha maziwa cha Kilimanjaro, kiwanda kipya kilichojengwa katika awamu hii ya tano, imewasaidia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wa eneo hili la Arusha na Moshi na hata Manyara. Kiwanda hiki cha Kilimanjaro kinanunua maziwa ya wafugaji kutoka katika maeneo haya. Nimepita Kilimanjaro, ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli amepeleka pesa taslimu bilioni 69 kwenda kuanzishwa kiwanda cha uchakataji wa ngozi na kuzalisha bidhaa mbalimbali za ngozi katika gereza letu la Karanga pale Moshi. Nani kama Magufuli? Kiwanda kile kitakuwa na uwezo wa kuzalisha jozi za viatu, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wote wamekuwa wakipigia Kelele sana juu ya jambo la kututaka sisi wa Tanzania tupende na kununua vilivyo vyetu. Sasa mfano uanze hapa katika kanda ya kaskazini, kwa kuwa gereza la Karanga na kiwanda chetu kipya kilichojengwa kwa thamani kubwa ya pesa bilioni 69 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli, na nitawaambieni kwa nini tunamsifu sana katika eneo hili. Nawataka ninyi muwe waongoza njia kwenye jambo hili. Hebu ratibuni jambo hili vyema, hakikisheni msimu wa kuanzia Januari mwakani watoto wetu wa mikoa hii mitatu viatu vyao, viatu vizuri vyenye ubora wa hali ya juu, vyenye kupatikana kwa bei inayowezekana, kwa bei nafuu, vinunuliwe kutoka katika gereza letu la Karanga.